Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora just kugusia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii zikimhusu mwanadada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya wananchi wa Tanzania bana kuchafuka vikali juu ya haya ambayo anayafanya, kutengeneza mazingira ya kuanza kuandamana, kwa maana kwamba kutaka uongozi wa Marekani bana umrudishe mwanadada Mange Kimambi Tanzania, kwa maana kwamba baadhi ya wananchi hapa nchini Tanzania bana wameungana kuomba, hapa nazungumzia kuomba ubalozi wa Marekani na Tanzania, kwa maana kwamba kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba balozi wa Marekani na Tanzania atengeneze mazingira ya kumtaka mwanadada Mange Kimambi bwana arudi Tanzania, kwa maana kwamba Marekani wamfukuze mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa tumeona kumekuwa na taarifa ambazo zikienea pamoja na baadhi ya wananchi wakiwa wamebebea mabango huku wakizungumza kusema kwamba wanamhitaji mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba wamechoshwa na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha viongozi mbalimbali wa serikali kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya wasanii hapa nchini kwetu Tanzania. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mwanadada Mange Kimambi alituhumiwa kumdhalilisha rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, na ndipo hapo ambapo kiukweli watu wengi walikuwa wamechafuka sana juu hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi. Lakini sio hilo tu, lingine ambalo alifanya mwanadada Mange Kimambi ni baada ya kusambaza connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka pamoja na wasanii wengine ikiwemo bwana mkubwa Lukamba, mpiga picha wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Tuliona mwanadada Mange Kimambi aliposti kupitia Mange Kimambi app bwana connection ya video clip ambayo ikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa anaishi na mwanamke kinyume na maumbile, lakini vile vile na bwana mkubwa Lukamba naye pia. Kwa hiyo ilionekana haya yote yamekuwa ni mambo ya udhalilishaji ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi bwana, licha ya kuwa yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye akijitetea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hawa wasanii wamekuwa wao wenyewe wakiuza hizi video za connection zao kwa mwanadada Mange Kimambi. Sasa alishawahi kuuliza swali ya kwamba yeye kuposti kwenye Mange Kimambi hapo wakati ya kuwa hizo video amezinunua kutoka kwa wasanii wenyewe ni kosa. Basi ilionekana kwamba sio kosa, lakini kile ambacho amekuwa akikifanya hata zima la kutengeneza mazingira ya kuwadhalilisha hawa wasanii. Kwa hiyo Mange Kimambi hapo ni bora hizo video angekuwa anazinunua, lakini asingekuwa anaposti, basi huenda ikawa labda kidogo ikawa ametengeneza mazingira fulani hivi ya kutengeneza ile respect kwa wasanii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wamekuwa wakimlaumu mwanadada Mange Kimambi sio katika swala zima la kuvujisha hizo connections za wasanii ambazo yeye mwenyewe amekuwa akidai kusema kwamba wamekuwa wakimuuzia wasanii, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakichafukwa na kuchukia vibaya. Hii ni baada ya yeye Mange Kimambi bwana kudhalilisha viongozi wa nchi, sasa rais wetu pendwa hapa nchini kwetu Tanzania, hapa namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan bwana. Ndicho hicho ambacho kilipelekea kusababisha baadhi ya wananchi wa nchi yetu Tanzania, raia wa Tanzania kuchafukwa na kuchukizwa juu ya mwanadada Mange Kimambi kile ambacho amefanya na kusema kwamba sasa amevuka mipaka bwana. Kipindi kile cha Rais Magufuli walitengeneza mazingira ya kumuonya kusema kwamba aache hiyo tabia yake, lakini ilionekana kama vile ni mtu ambaye amekuwa kama sikio la kufa vile alisikii dawa. Alikuwa ni mtu ambaye akijinadi kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja na hamna mtu ambaye anaweza akamuogopa. Kitu ambacho anakiogopa ni Mungu peke yake na wala si binadamu ambao wameumbwa na Mungu, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kuwadhalilisha viongozi wa serikali kipindi kile cha hayati John Pombe Magufuli. Lakini kwa hili ambalo amelifanya mwanadada Mange Kimambi bwana la kumdhalilisha rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan bana, raia bwana wamechafuka vikali sana baada ya kutengeneza mazingira ya kumuomba balozi wa Marekani na Tanzania atengeneze mazingira ya kumrudisha mwanadada Mange Kimambi huku Tanzania, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akijinadi kwenye nchi ambazo sio za kwake, kwa maana kwamba uraia ambao ameuchukua huko Marekani ndio ambao unamfanya aweze kuichafua nchi yake ya Tanzania. Sasa kitu ambacho wanaomba ni kwamba arudishwe hapa Tanzania ili aone joto la jiwe la hayo ambayo akiyafanya kwa kijamii, kwa maana kwamba baadhi ya watu kutengeneza mazingira ya kumtenga na wao ili aone jicho la jiwe kwa haya ambayo anafanya lazima la kudhalilisha wenzie kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kiukweli kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki bwana kuandamana kumtaka mwanadada Mange Kimambi bwana, uongozi wa huko Marekani na Tanzania wamrudishe mwanadada huyu Tanzania. Sasa kwa hiki ambacho kwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, ilionekana kwamba kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram Ambao ameufungua hivi karibuni, ambao baada ya kupoteza ile akaunti yake kubwa yenye wafuasi zaidi ya milioni 7, alizungumza kwa hawa ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wanamtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania. Kitu ambacho amesema ni kwamba watasubiri sana, ni ngumu sana yeye kurudi Tanzania kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba hawezi, amini uongozi wa Marekani hauwezi kuwasikiliza hawa ambao wanamtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania, kwa sababu nchi ya Marekani sio kama Tanzania bwana, imekuwa ni nchi ambayo ikitengeneza mazingira ya kulinda raia wake. Hiko ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba ni ngumu sana yeye kurudi hapa nchini Tanzania, licha kuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba raia wa Tanzania bwana wamereact katika swala zima la kumtaka mwanadada Mange Kimambi aondolewe huko Marekani arudishwe huko Tanzania kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Imeonekana kama vile ni kosa kisheria kudhalilisha baadhi ya watu kwenye social media bwana, kitu ambacho kina make headline sana hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kubwa zaidi naomba kusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba raia wa Tanzania bwana wamekuwa ni watu ambao wakiandamana hivi sasa kumtaka mwanadada Mange Kimambi bwana arudishwe kutoka Marekani aje Tanzania ili watengeneze mazingira ya kumfungulia mashtaka juu ya hayo ambayo ameyafanya, kwa maana kwamba hakuna sheria ambayo inaruhusu kumtengenezea mazingira ya kumfunga mtu ambaye yuko nje na nchi husika. Kwa hiyo wanataka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania ili wamfungulie kesi ya kumpeleka mahakamani juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa jamii, kudhalilisha baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali bwana, kitu ambacho kina trend sana sana kwa hiyo jamii juu ya hawa raia kumtaka mwanadada Mange Kimambi kurudi nchini kwetu Tanzania ili wamfungulie mashtaka bwana, kitu ambacho kina make headline kinoma noma kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho wanakifanya raia wa Tanzania kuandamana kumtaka mwanadada Mange Kimambi kurudi nchini kwetu Tanzania, unadhani kwamba watafanikiwa juu hiki ambacho wanakifanya, au wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ambayo kama vile hayataweza kufanikiwa? Kama wanaweza kufanikiwa hiki ambacho wanakifanya, drop your comment hapo chini. Lakini vile vile kama nawe pia unatamani mwanadada Mange Kimambi bwana afukuzwe Marekani arudi Tanzania ili afunguliwe mashtaka juu ya ambayo anayafanya, basi unaweza ka drop your comment hapo chini tutapita na video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mlingili kaza ndipo kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba ni kuendelea kusana nazo kwa kubonyeza neno la duka subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Origist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.